Sisi kama the young youth wenye tulikuwa tuna agitate for justice, watufukuze waibe wamama vibeti. Yesterday mimi nilienda nyumbani bila viatu, walinipata hapo City Market, I was from the bank, wakanipiga na wakaninyang'anya mpaka viatu, na hata sijui tuliwakosea nini hao vijana wenye waliletwa. I want to tell the government watumie diplomacy for Ojwang to get justice, waache kutumia goons, waache kudestroy hizo street lights. Us wenye tunalipa tax hapa Nairobi, huyo governor ata organize a new budget to buy those things. Street lights zilikuwa zishawekwa on our own tax, wakaleta goons wa destroy mpaka hizo bins zenye tumepigania hapa hapa Bunge la Mwananchi. I remember there was a time hii Nairobi hakukuwa na dustbin. Sasa after kuweka dustbin tena wanaleta goons waibe tena, ndio watafute pesa ingine ya kuweka dustbin. The government is playing with us. Na hii county government ya Nairobi ni kama wana joke. Wanajua hata mali scrap zinauzwa, wafate hao majamaa wenye wanauza scrap, waulize ni akina nani walipeleka hizo scrap. Yesterday there was a clip I saw, a young toddler, mtoto mdogo ameng'ang'ana na dustbin kubwa, unaweza dhani ni zile sijui zinaitwa nini zile black ants wakiwa wamebeba rice moja, uona venye wanang'ang'ana. That toddler alikuwa amebeba dustbin, alikuwa anapeleka wapi? The government inafaa ituambie because Gen Zs ama the young youth wenye wako na akili hawezi bomoa dustbin. Dustbin imewakosea nini? And I want to say this, kama ni hiyo ndio njia watatumia ili Ojwang asipate justice, us as young people, I as one of those who studied with Ojwang and I knew Ojwang si mwizi, si mtu mwenye alikuwa na anaweza fanya terror act for this country. Hatuta give up, push justice for Ojwang. Thank you.